Kama nani vile? Unakijua hicho kidude? Eh?
Oya vipi?
Makolo bwanji. Hebu nipe lile seli lile la nani lile?
Madunduka sivi. Wao walishinda sita, makolo akajiona bora, leo wamekamatika.
Kwa prison na Mgula.
Godi,
Sana na Mgula.
si walishinda sita, makolo akajiona bora, leo wamekamatika na Prisons wa jela jela, goli mbili wamewekwa na Samsoni Mbangula.
Wakajio Majera na Samsoni Mbangula.
Hapa
Kuda dada deki.
Hii style gani hiyo?
Eh?
Style gani hiyo?
kuna mtu kazimia, kuna mtu kazimia.
Hii bwana waulize prison. Eh? Leo hakuna aliyezimia ila yupo aliyeomba dua nyingi. Aliomba dua kiasi kwamba yani dua limekataliwa. Sasa zile dua sura dua njoo kwa mimi. Unalijua lile dua la nani alikubalikagi. Unalijua la nani?
Alijua. Unajua miausho wewe.
Watu mbona simu nyingi goli?
Kuda dadeki.
Sasa hii asana kupiga wewe ni Prisons, subiri wewe ni Prisons.
Mimi yani ngoja huyu anajua labda mimi ndo Samson Mbangula. Samson Mbangula, Samson Mbangula.
Ndugu yangu vipi?
Safi ndugu yangu Samson Mbangula, uko live kwenye Mavala TV.
Uko live kwenye Mavala TV.
Ndugu zetu wamenuna balaa.
Ana
Nataka nijue namba yako inayopokea muamala Samson Mbangula, uko live Mavala TV kwa sasa hivi.
Meida.
Niambie ndugu yangu swali.
Hapo ulipo ni save mbele malizia Mbangula.
Yani Fumau Mbangula na mimi pale ulipoandika God Yanga Mbangula.
Fumau Mbangula. Godi Mbangula.
Tumenielewa?
Huyo nani? Meda.
Meida.
Nikuelewa wapi hiyo?
Tuko klabuni makao makuu ya Young Africans, tumeuangalia mpira vizuri ndugu yangu.
Hebu ngoja nikate afu nipige tena.
Sawa.
Usipige tena Mbangula.
Bwana Mavala, leo ule mpira wa wajerajera ule ni yani lile pira gwaride.
Mpira gani kwanza ile?
Pila gwaride limekubali.
Sasa lile pira gwaride mtu kapigwa kwata, watu wako nusu.
Wampigishwa kwata.
Si unaelewa?
Nusu.
Wale wao
Sio nusu mlingoti.
Kadi nyekundu si kipindi.
prison wako nusu.
Nusu wameshinda kwa nusu.
Yani wana nyekundu na wanashinda, wanapata matokeo kwa makolo.
Na
Makolo hawa bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mdogo wangu, kwenye maisha yako, usije ukahama hapa hapa.
ndio. Sawa blaza.
Yaani unavyowaona hawa makolo walikuwaga hapa, tulikuwa nao sisi kabla ya 35.
Kwa wametoka kwenye tumbo lenu.
Yaani hawa wametoka ubavuni hapa wakaondoka 36. Sawa? Walivyoondoka hapa Jangwani unapopaona hapa kwa mbele kidogo kule, tukawapaga kieneo. Wakaondoka mazima, wakauza, wakaondoka mazima, wakawauzia mwendokasi wale. Unaona mwendokasi wale waliokuwa pale mwendokasi wale. Pale ndo makolo tuliwapaga pale. Wakahama, wakaenda Msimbazi.
Sasa hivi wanafuga panyarodi pale.
Wakaondoka pale Msimbazi.
Kaenda Bunju.
Wakahama, wakaenda sehemu moja inaitwa Masaki, wakasema wanakaa Masaki. Masaki tena wakaona kama tuko karibu nao, wakahama Masaki, wakaenda Bunju.
Kumbe kwenye korido.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Bunju tena hapafai. Mechi zao za nyumbani sasa hivi wamehamia Morogoro.
Kwenye miwa.
Washakula chuma na Samson Mbangula.
Mbangu.
Morogoro watahama, wataenda Sumbawanga kwa sababu si wana asili ya uchawi.
Godi, Godi. Godi, kwa sababu ya Mbangula mimi nimefurahi, acha nikupe zawadi.
Umenielewa Mavala? Sasa kwa sababu wale ni wachawi, wanapenda ushirikina. Wataondoka Morogoro, wataenda Sumbawanga. Unapajua Sumbawanga?
Sumbawanga. Napajua kabla hujaendelea Godi, pokea zawadi yako.
Na nipe zawadi yangu, nipe zawadi yangu brother, nipe zawadi yangu.
Pokea zawadi yako hii kutoka kwa Rich wa.
Shughuli imekuwa pevu kwa dakika 90 ambazo umezitazama. Mnyama amekwama wapi?
Yaani Mavala, huu ni ukweli ambao mara nyingi sana madunduka wataki kukubali. Hapa wameshinda goli 6, walikuwa wamecheza na timu ya hovyo sana.
Kabisa.
Yaani wale wanaitwa nani, Jwaneng Galaxy
Ilifika kipindi Jwaneng watoto wa bosi sasa wa mwenye timu wanaingia vibonge, maskini ya Mungu.
wanaingia. Yaani mtu anaingia mtu kilo 200, kilo 300, mchezaji mtoto wa bosi, umri umemkataa, eh?
Mmoja pale ipo reception pale.
Lakini ameingia madunduko wakashangilia zile goli 6 azifu kama yani wamemfunga timu ya ajabu. Ukasikia hapo Chama alivyosifiwa.
Chama sijui nini.
Ajengewe
Jamani, jamani kweli.
Afu nasemaje?
Haya leo si alikuwepo.
Hili leo nalisema tena, naomba mkome, msimfananishe Chama na Profesa Pacome.
Pacome.
Chama nacho mzidi Pacome sio mojani komwe.
Komwe. Umeelewa? Chama anachomzidi Komwe.
Pacome ni komwe.
Kwa hiyo mnyama amekwamia wapi leo?
Sasa zile dakika 90, hebu waangalie goalkeeper wa achana Manula, achana nayo wa mchongo Manula bana, naye kipa Manula sasa hivi ashakuwa tafulani unga.
Ya tobo unga.
Yaani aishi mimi namuonea huruma. Ni kama aliyoyafanya Simba anataka kuyafuta kwa muda mfupi. Yaani kama mimi Aishi nachukua uamuzi wa Dube.
Basi.
Kama mimi ni Aishi, yani kama mimi ndo Manula nachukua uamuzi wa Dube.
Nachukua uamuzi wa leo.
Yaani ule uamuzi wa Dube kwamba mimi sijisikii tena, sina hamu, sitaki, nafuta picha, kila kitu, yani nafuta picha, nafuta kila kitu.
Sitaki, sipendwi hapa.
Yani ndio hivyo, yani unakuwa kama Dube. Sasa pale unakuwa kama Dube afu unawasikilizia wale wanatakaje. Maana unamuona kama unaona Dube yeye kasema mimi sitaki.
Yani whatever sitaki.
Ila kuna watu wanamng'ang'ania, yani kuna watu wanamng'ang'ania utafikiri Dube wamemzaa wao.
Jamani kweli?
Si umenielewa?
Kwa hiyo nyinyi mmesahau ya Feisal.
Wapi?
Ya Faisali.
Yeye anahusiana, yani kwa mfano kwani si Faisal? Faisal si kasema yeye hajisikii. Si tulimwambia njoo mezani hapa tukwambie bwana uende zako. Yes ndo alikataa. Alipokuja mezani baada ya kuambiwa na mama, si tumwambia nenda. Kwani peke yake? Haya ngoja. Bangala sasa hajisikii. Si tukamwambia nenda.
Ya nini ung'ang'anie?
Haya, nani Mayele sasa hajisikii.
Juma
Juma Shabani ndo alikuwa asema hajisikii kabisa. Yaani bora kauza ubuyu, na kweli anauza ubuyu mtaani, kwani ana timu? Si alienda kufanya mazoezi tu pale Chamazi.
nimemuona wapi pale mlinzi Mlimani City anapanga magari anapoingia.
Asi tulimlazimisha Soda Bemba. Hatukumlazimisha. Bwana ukitaka nenda nenda.
Kwa hiyo kwa hiyo bora nani sasa Manula na Ayubu?
Hata wale nani?
Kama Manula
Mtihani.
Yaani wala anaeka mbovu, anaingia mbovu.
Manula Ayubu
Yaani pale kuna afadhali inapotelea mbali. Pale golini.
Kuna afadhali
Sio unapotelea mbali.
Lakini leo kosa Manula alikuwa
Sio golini tu. Na wale mastreka wawili Jobe na yule Fredi.
funga funga.
Yaani yule hakuna afadhali na kuna potelea mbali wote wawili.
Yule jamaa unajua mtu alianza afu amemleta kwenye football.
Manula yupo. Alianza nani?
Yule nani? Funga funga.
Jobe sio funga funga nini sijui anaitwa Fredi nini Michael sijui nini.
Yule ile yule mtu alianza yule. Mimi nakumbuka kashiriki na Usain Bolt. Sasa nimeshangaa.
Siku ya kwanza ulimuona alivyopiga daladala. Utafikiri mchezaji.
Akauzungusha hivi wakampamba, yes, huu mguu tu unaonekana nani?
Yes. Sijui nani kaondoka nani? Aliondoka nani sijui.
Aliyesema alicheza na Cristiano.
Eti yule kamkaba Cristiano yule baba Kasali kapigwa kidude leo.
Baba Kasali.
Kubananadiki pale kwenye midfield.
Tulia.
Kwa hiyo goli bado hujaniambia.
Sijakwambia kwa sababu utamu mwingi. Yaani hapa nikitaka kueleza statistics.
Simba wamekosea wapi bado hujaniambia.
Ngoja sasa nikupe.
Umehama kwa Aishi Manula au umeenda kwa Dube.
Sasa mimi nakupa Simba walipofeli leo. Kwanza kufanya rotation golini. Yule ujue eneo la goalkeeping linatakiwa liwe na mtu mmoja ambaye ni standard, tayari amekaa golini anafanya kazi yake. Ule mtindo wa Benchika kujiona yeye ni general kwamba anaweza akampanga Manula na uwezo wa kumpanga Ayubu mechi mbili mbili, hiyo ni kosa kimpira kabisa. Wanataka watu wa mpira waelewe. Sisi Diarra golini, Metacha Msheri watakaa golini endapo Diarra kuna excuse. Sio tu yani Ayubu yeye anaweza kukaa mbili na yule mbili, eti unajifanya una rotation una kikosi gani?
Mechi yote.
Haya, leo unampumzisha Shabalala, unaenda kumpanga nani?
Afu wale rotation hawana, wale rotation hawana, wana rotation.
Wale wana ile sio rotation, ile ni rotation.
Rotation ambao wanampaka Inonga.
Maana ukisema rotation lazima anayeanza golini na huyo unayemfanyia rotation akiingia basi kiwango kio kinalingana. Ile pale sasa sio ile, sio rotation, ile ni rotation.
Sasa Ayubu na Manula
Umenielewa? Haya, acha hapo. Wameenda kufanya rotation nyingine, maana ile sio rotation.
Rotation.
Shabalala kwa nani leo? Israeli Mwenda.
alikaa benchi leo.
Israeli Mwenda. Ile ni rotation, sio rotation.
Chema
Wa Chemaloni na ila watu wana masiala.
Sha.
Unaweka nje Chemaloni, unaweka kuja kupanga sijui nani yule nani kaitwa, anaitwa nani? Yule nani sijui nani naye akacheza baadaye akaja kuumia Inonga, ndo akaja kumuingiza Kaze.
Nani kazi sijui kazizi sijui nani.
Alianza yule mwingine yule yule si Mnyakyusa yule miguu yake iko hivi imegusana miguu yake.
Wanamuita nani yule wa Eliwalo na Alipo.
Huyo. Sasa wakaenda kufanya tena rotation juu, Saido benchi, wakamwanzisha nani? Wakamwanzishia pale alianza Kibu, Chama na nani? Kuna mwingine.
Hivi Saido unajua mkataba wake mpya? Haruhusiwi kutoka sabu.
Alafu katokea sabu leo.
Yaani haruhusiwi Kukaa benchi.
Yani
Yaani mechi yote lazima acheze, labda awe majeruhi. Ndio mkataba alioingia.
Sasa leo amemwanza benchi.
Nyinyi ndio mnajua mkataba.
Leo amemwanzisha.
Mmeupata wapi?
Yaani Mavala Simba leo anatia huruma.
Mmeupata wapi?
Yule Fred ndo kaanza, yani ndo eti ndo rotation ya Jobe na jamani, maskini ya Mungu jamani, wanatia
Tusikitike.
Ulimwona Ahmed Ally?
huruma. Ahmed Ally alikuwa po kwanza, kuna muda kapiga dua.
Angalia
Unajua ile wanaita surat nini wanaita ile kaipiga mwenye mpira mwanangu Ahmed Ally.
Yasin. Hem, tukumbushie maneno mawili aliyosema Ahmed Ally kwa Kiarabu.
Yani Mungu akamsikiliza akasema huyu ana dua huyu.
Dua gani?
Kwanza Morogoro wenyewe kashapoteza clean sheet tangu kaingia.
Sasa
Alafu apige dua.
Goli. Ule nyi usalisema Chamazi nani? Chamazi.
Haya ngoja tulizane. Chamazi ule uwanja umerogwa, wao wafai umerogwa. Wameambiwa chague uwanja Dar es Salaam nzima wamekosa viwanja. Si ndio?
wameenda Morogoro.
Wameenda Morogoro. Morogoro nako pale vipi? Pale Morogoro nako wamerogwa pale. Pale napo. Si uwanja unaomiliki wenyewe, haya wamerogwa pale.
Pala Simba asubuhi wameamka wameshindiwa miwa. Wameshindiwa miwa.
Miwa.
Kunywa kata miwa jioni, mchana miwa, wameingia kwenye mechi.
Sasa wale inavyoonekana, wale sasa hivi mechi zao wanazipeleka mikoani, wale wana shida ya hela.
Si ndio?
Yaani wale wana shida ya hela.
Sasa
Wale sio kwamba wanataka. Wale matokeo hawana shida nayo kabisa yani.
kwanza wana muda kugombania ubingwa
Yaani mimi wale kila nikiwaangalia Madunduka naona kabisa hawana shida na hawana shida ya matokeo.
ya hela ya matokeo wala ubingwa.
Wale wana shida ya hela. Kwa hiyo wale wanapeleka mechi zao mikoani wapate yani wale kama KMC
Walinganisha na KMC na nani?
For sure.
sasa hivi Simba KMC unaona mechi zao za da wakisikia wanacheza na Yanga
Kwa shida sio uwanja.
Pesa.
wale wana shida hela.
Afu aliwashauri nani vile?
Kajula Kajala Kajula. Anaitwa nani?
Kajala.
Yule sio Kajala anaita Kajala kanani?
Kajala, Kajala, Kajili, Kajulu, Kajala, kanani?
Kasio kao kale. Yani kale kana
Kajalo, eti Kajalo nani?
Imani Kajula bwana.
Nani?
nani anaitwa?
Kajula.
Imani Kajula.
Kijola?
Kajula.
Kijola.
Ndio CEO wa Madunduka.
Kajula. Sio.
Kijola, Kajula kwa Makolo.
Wa Makolo. CEO wa Makolo.
Wa Simba.
Wa Madunduka.
Ndio kwa wapeleka kule shamba la miwa.
Mimi kwa najua Kajala.
Mimi nikajua kidogo ule angeupeleka ule uwanja.
Naka kisikiaga najuaga Kajala.
Bwana mimi Kijola.
Sasa CEO ndugu yangu, CEO wa Makolo wa Madunduka. Aliyekushauri mechi peleke Morogoro nani? Mji ambao ni kasoro bahari.
Kule
Bora angebaki Chamazi.
Sio Chamazi.
Chamazi wao sio sema sio walichezaga Mwanza.
Kwa sababu Makolo ni wachawi, ni washirikina.
Pale kuna msikiti.
Mechi zao
Pale kuna msikiti hawawezi, kila wakipiga ndingi zinatoka.
Mechi zao wapeleke Sumbawanga.
Chamazi.
Mechi zao wapeleke Sumbawanga. Makolo sasa hivi mimi nawashauri. Hii siri sasa, sababu wananchi wasisikie wakaona God Yanga bwana, mbona anawapa Makolo mbinu za kivita. Makolo nendeni mkacheze mechi Sumbawanga, yani kule ndo nyumbani kwenu. Yani
Kwa nini Simba?
kule ndo kuna uzalishaji ule wa jambo wa mambo yao.
Fred funga funga ukitaka funge kule.
Yani kule ule uwanja Sumbawanga ndo kuna uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Ndio upo kule. Waende Sumbawanga kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wautengeneze vizuri. Mechi zao zote za ligi za klabu bingwa pale ndo yani watafanikiwa. Yani pale lazima, kwa sababu pale wana uwezo wa kuwa wanapaa.
Nimekumbuka goli la pili na cheka.
Kile kitobo goli la pili.
Goli gani?
Nacheka sana.
Wale goli la pili ujue.
Pale kuumiza mtu pale.
Nacheka sana.
Yule.
Sio bora, si bora ule alolala ule Kapombe. Kabla Kapombe, baada ya Kapombe sasa akaja Kennedy.
Akaja Kennedy.
Ole Kennedy mwanangu alivyo kama na pile kwa huku mwanangu kafinywa kwa hapa kimekaa chini kiuno kimeshindwa kurudi.
Kapindishwa hivi. Kwa hiyo Godi, kale ka mjadala ka Pacome na Chama vipi?
Kale kamjadala ka Pacome na Chama, kama kweli wachambuzi wako serious, kale kaende kwenye statistics kale kamjadala.
Wachambue na leo.
Kasiende kwenye maneno na urafiki na ujamaa. Unajua wakati mwingine Mavala unakuta Chama rafiki yake Shafii, Chama rafiki yake Farhani, Chama yani unaona Farhani hawezi kumsema Chama hata siku moja.
Ani hata siku moja tukubali.
Yani hilo kaa ujue labda wale kina nani, wale kina Oscar si nani walikuwa wachambuzi wenu hawa wana urafiki na Clatous Chota Chama, wanakaa naye vijiweni huko, anawanunulia 1 2 3 mezani, moja baridi moja moto.
Hata yani utaenda kumponda.
Hivi kweli wewe mchambuzi aje kumponda Chama kweli? Aje amponde Chama Pacome kwa sababu ana time hiyo ya kwenda kwenye 1 2 moja moto.
Na blaza kuna kitu kimoja, asipomponda Farhani, asipomponda nani? Yupo God Yanga, kiboko ya Madunduka.
Sasa mimi naenda kwenye ukweli. Haya, Chama ana goli 3, ana assist 3 kwenye ligi.
Amenyoka. Leo hajatoa assist.
Haja assist wapi bwana we?
Ile goli
Goli lile la kamkumbe lile.
Si umepigwa kona huko na yule mtoto, umepita watu wote pale ndio umemkuta yule ngoma kafunga. Hata assist.
Wale walikuwa wanapigwa 2-0.
Yaani wako wapigwa 2 bila kepu safi, yani waliacha 9 ile kwenye betting.
Na wamecheza nusu.
Watu wamekosa hela kweli. Yaani kuna muda hela zinawapiga.
Alafu uliniambia God, ulinionyesha.
Mimi kwambia mdogo wangu hii 9 usiache.
Kwa hiyo mlitaka mbetie nini?
Usiache. Mdogo wangu 9 usiache.
Mimi ananiambia mdogo wangu 9 hii. Sasa mimi 9 nisielewi nini? Sio mimi sio mambo yangu. God ananiambia 9 mdogo wangu hela.
9 nini?
Sasa ndo sielewi, muulize God anajua.
Mambo ya Sport Pesa yale, si unajua Sport Pesa ule mdhamini wa Yanga yule. Mdhamini wa Yanga aliweka pale mzigo 9.
God Mbangula ananipigia. Naam, Mbangula.
Bwana, sasa Mavala, niwaambie wana Yanga, tunaenda Ruangwa.
Sasa tunaenda
Kuna alama zetu tatu muhimu sana ambazo tukipata matokeo ya alama tatu tunakuwa na alama 7 mbele ya Kolo Bwanji. Tunakuwa na alama kama mechi zitakuwa sawa baada ya mechi mbili, mechi tatu, Azam FC tutakuwa tumemwacha zaidi ya point 10 plus.
10 plus.
Kwa hiyo wana Yanga, mimi nawaomba twendeni Ruangwa tukachukua alama zetu.
Simba
Yaani tusiende Ruangwa kinyonge. Tusiende Ruangwa kinyonge. Twendeni Ruangwa tukachukua alama zetu tatu. Ubingwa uko mikononi mwetu. Hii mechi tayari ishatoa taswira. Baada ya hapa kuna ile dabi ya kuja kumtandika tena Kolo goli 4.
Tunampiga tena?
Anakuja kula goli 4. Yaani kama akituwekea kipa yule Ayubu, kuna nyingi tena inaweza kawa 4 plus. Akeka Ayubu, akeka Manula 4 zinamtosha. Kwa sababu nje ndani 9 zinakuwa kwa Manula safi. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Yanga wenzangu tukutane Ruangwa. Mimi hapa unavyoona makao makuu ya klabu ya Young Africans, na leo baada ya mechi ya Madunduka, kesho naanza safari ya kwenda Ruangwa.
Nimekuwa.
Kwa hiyo mechi tumeangalizia mjengoni.
Kumbe mechi mangazia hapa makao makuu.
Si unajua hapa jengo limekamilika, kuna ukumbi wa kuangalia mechi, kuna ukumbi wa mikutano, kuna ukumbi ndogo ndogo za vikao. Engineers kafanya mambo mazito. Na leo unaona bendera iko nusu mlingoti kwa ajili ya Rais Mwinyi. Nenda kwenye mjengo wa Makolo kule, bendera iko nusu mlingoti, bado wanapoyanga hawaelewi hata nchi iko kwenye matatizo gani. Nchi iko kwenye matatizo.
Kwa hiyo wao kombe gani sasa?
Msimu huu Makolo atakuwa na kombe la kibegi.
Wabakie na leo yani. Au lile la tano.
Kibegi.
Kumbe nimekiona Morogoro.
Kile kibegi, wanasema kibegi wamefuata mafanikio msimu huu. WhatsApp wana kombe la WhatsApp. Makolo sasa wanalalamika nini? Ukikuta Kolo analalamika mtia hata kofi la uso, kwa sababu alishaambiwa mafanikio ni WhatsApp, mafanikio ni kibegi.
Haelewi. Mbishi.
Bado anakuwa mbishi, anataka na kombe la ligi kuu ambalo anatakiwa achukue Yanga, ndio mwenye mafanikio yake. Kwa hiyo ukimkuta Kolo analalamika, yani analialia kwamba mafanikio yalikuwa ni kuchukua kombe la ligi kuu, huyu anatakiwa apigwe kofi la uso. Yaani unamlamba bonge la tena kofi lenye alama ya 5, yani ikitokea na alama hivi unambandikana.
Unambandika. Wanasema muamba.
Mafanikio ya Makolo ni kibegi, WhatsApp channel, kupanda mlima Kilimanjaro, kupandisha kile kibegi pale. Nadhani haya ndio mafanikio yao.
Sawa, nikuacha bana ujiandaa, tuma salamu kwa watu watatu kwa upande wa pili pale.
Nakusalimu ndugu yangu kipenzi kabisa, nimekuona bonge nyanya tipwa tipwa, msalamo. Nakusalimu ndugu yangu Kisugu kichwa banz, kichwa banz. Nakusalimu ndugu yangu. Koni.
Nisema rich one, pendeza kwa rich one ehe.
Rich one. Tajiri.
Ehe, tajiri.
Allahu Akbar.
Nikasema God nisipompa hii zawadi itakuwa si vizuri.
Mashallah. Naam, thank you, thank you very much. Mdogo wangu.
Hii kutoka kwa rich one.
Rich one masaa huyu, Huyu ndo shughuli yake ni saa tu.
Yupo pale Sinza. Yupo pale Sinza Mall.
Dunia mpaka inaisha. Saa hii na mikanda mingapi?
Hii mkanda huu unaitwa Mbangula. Mbangula.
Mbona kama mikanda hii ile ya Tabulele 5?
Si ndio huu Mbangula, huu
Max Nzengeli?
Isa Chona.
Zitachona.
Nurdin Isa Chona unaitwa. Huyu Zabona Mayombya.
Zoa Zabona?
Mayombya. Alafu huyu Ayubu Ledi.
Kanda. Manula akapigwa kitobo, maana kile kitobo. Manula aishi Manula.
Kwa hiyo chukua zawadi yako kutoka kwa Rich One, chukua.
Asante sana ndugu yangu.
Na Rich One.
Lichwani, brother Lichwani.
Kwa hapo unaweza ukachukua na kofia utajua mwenyewe, mimi sijui.
Tena.
Na kama t-shirt kwa Rich One utajua mwenyewe.
Brother Lichwani. Tena.
Rich One Sinza Mall pale anajua.
Lichwani. Lichwani pendeza.
Mbele malizia Mbangula.
Lichwani Mbangula, Lichwani pendeza Mbangula.
Godi utasahau interview bwana. Huyu yupo tu. Huyu yupo.
Lichwani pendeza Mbangula. Usivunje. Okota okota, okota okota. Bwana kwanza nimshukuru brother Lichwani.
Oya Gode.
Asante kwa zawadi. Na mimi kama mshabiki wa Yanga Mwanachama kindakindaki. Bana, zawadi mimi nimeipokea kutoka kwa mdogo wangu Fumau na ninakuahidi hii kapelo ndo kapelo ambayo hii itatoka itaingia hii. Yaani hii lazima iingie kichwani. Sawa bwana, tutakuwa tunagonga nayo 1 2 3. Twende uwanjani.
Twende uwanjani sasa.
Twende uwanjani.
Bwana, mimi nataka unipe madude yetu. Mechi ya mwisho alifunga goli 6. Leo.
It's not a game, it's a rich thing.